Tumalizie na kwa ufupi sana Natasha na kampuni inaitwa Igloo alini introduce na kaona na kazi nzuri sana. Kwa mtu ambaye ndo anaisikia kwa mara ya kwanza, tuambie kuhusiana na Igloo na kwa nini umekuja na kitu kama hicho. Ni nini hiki?
Okay, so for me, obviously, baada ya kufanya kazi sana na Boomplay, kuonana na watu wengi sehemu tofauti tofauti, internationally, locally, nikaja kugundua obviously Watanzania artists kuna vipaji vingi. Honestly, talent is there. And imefika wakati ambayo tunategemea certain talents ndio zitu represent internationally. Na imekuwa for a very long time ni the same names ambazo zinakuwa pressured kuwa they are the ones that are supposed to represent Tanzania.
Watubebe.
Yeah, watubebe all the time. And hapo hapo tunawapiga na mawe juu yake, kwa hiyo it becomes a lot. Kwa hiyo nimeangalia nikaona okay, kuna disconnect somewhere. Gatekeepers hawapo enough, wako very limited upande wetu wa East Africa. Na one of the things I have to say honestly ni kwa watu hawa hawaji kwetu. They're not going to come to us. Hawaji kuja kwetu sisi. Sisi ni nani? Like, what have we shown them for them to be like, "I'm interested"? We have to, inabidi to position ourselves for them to see us so that we can have that conversation. So nilianzisha hii basically because nilikuwa naona a lot of artists ambao potentially they might not have the big numbers, lakini wana uwezo wa ku penetrate both sides, Africa, from Tanzania, Africa mpaka internationally, na wanahitaji push kidogo na uelewa wa mtu ambaye ana hizo access za different players in the world, as well as the education kumwambia the strategies ni plans ni hizi and so forth. Na it's not a label, kwa hiyo it's not really, I'm not going to be like na limit certain situation. So I can work with a label. For example, labda nimepata an artist that I will help groom, and then from grooming nikaona okay, umefika kiasi fulani, connect labda international, kuna label fulani ikamuona ikasema, "Okay, we want to take him on ili tumnanilie zaidi." So what I'll do is nita work na yule artist ili to make the best deal na to make sure labels and stuff wanavyosema wanawa penetrate properly internationally, because sometimes we look so much about money, we miss the opportunities. Kwa hiyo kuwa positioned properly, kwa mfano hata you can be an opening act kwenye hizi. Nimeona Nigeria, what they do is an artist ambaye ni upcoming, na ndio maana so many upcoming artists wana blow up. Unaona Davido anamchukua Victony ama Young Jonn, anamweka kwenye nani UK, US, anamweka kwenye nani yake, kwenye his tour or performance, labda arena, anasema they are the opening acts, wanawafungulia nani njia, yeye anakuwa the guy that ndio mwenye show. But ile inaanza sasa kuwaweka watu kuwa, "Oh, okay, he can perform well, huyu anaitwa nani?" You start listening to their songs and stuff. And I think we need aggressively to be in a position where to understand how to play properly with artists and the international space, ili at least a few artists or players wanaweza waka penetrate internationally. And that's my biggest thing right now, ni ku break through artists and creators, kwa sababu I work with vijana wawili ambao wana kampuni inaitwa Paleo. They do streetwear, amazing streetwear, but it would have just ended up like any other nani talent. But ukiangalia Ghana, watu kama Save the Youth ambao sasa hivi they are huge, wakina watu kama wakina Davido wanawasupport, Chance the Rapper wanawasupport, they're always there, wameenda kwenye New York Fashion Weeks and what. I mean, after music is fashion. Watu wanaangalia after music, fashion, na fashion na music, they go hand in hand. So kwangu mimi is pinpointing people that really have what it takes, the discipline to actually do, because sometimes tunafikiria tumeishamaliza, tumetoka Bongo basi tumeshamaliza, kumbe ndio kwanza tumeanza the journey. So having that constant discipline and educating them and pushing them forward kusudi tuwe at least to have at least 3-4 more artists ambao wanaweza waka break out internationally, and from there more people will We'll do it. And obviously hata mimi I'm looking even for managers ambao they can be groomed, ambao they can take on. I mean, I'm not going to do this job by myself. Yeah.
Tuongea vizuri kuhusu Igloo next time. Lakini follow IGLOO.
Yeah, it's IGLOO_ENT.
Okay. Follow ili uweze kujua anachokifanya, lakini sio label, ni management company.
It's just a management company, yeah, like an agency.
Management Okay, agency.
Yeah.
Natasha, kuna watu wanakusubiri kwa muda mrefu sana hapa wakati tunaongea.
Oh, Haya, asanteni sana.
Kwa hiyo tusikuweke hapa. Okay.
Haya.
Asante sana pia. Huyu alikuwa ni Natasha Stambuli, country manager wa Boomplay.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.